Hey Yesu, kwangu moyoni Bwana bubujika, bubujika kwako Bwana, kwako Yesu. Mwambie mchana wa leo naomba maji ya uzima, maji ya uzima yaliyo hai yako kwako Yesu. Nataka bubujika ndani yangu Bwana, bubujika Yesu, bubujika. Shika kifua chako mwangu moyoni, mwambie Yesu, kwangu Yesu, bubujika Yesu, Yesu, mwangu moyoni, mwangu moyoni, bubujika. Haleluya, haleluya. Tuko hapa kwa sababu tunatamani Bwana aseme na maisha yetu, aseme na maisha yako na ya kwangu. Tutakwenda kumwabudu Mungu kwa ufupi kwa ajili ya kusongea kwenye kipindi kingine tena. Haleluya, haleluya. Asante Yesu.
Mwambie Bwana, wewe haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote Bwana. Wewe
Kabisa Roho Mtakatifu akiwa anatembea pamoja na sisi, tutaenda kumkaribisha tena mnenaji wetu wa somo la pili. Andaa daftari lako, andaa peni, lakini ule utulivu ambao tuliuonyesha asubuhi, naomba na sasa tukauonyeshe.
Wakati wowote, na anaweza kasababisha ndoto kutimia wakati wowote. Yaani wewe uko hapa, mwambie Mungu asante kwa kunipa huyo mama. Kwa sababu ulikuwa tumboni mwake miezi 9 tu, ulikuwa mzito kweli. Wengine mmezaliwa mna kilo 3 hapa. Na mama alivumilia, wengine wana kilo 5, yes. Na mama alivumilia. Tanzania iwepo. Watu waliosababisha wanaume wote wawepo. Jamani, amina. Hakuna mwanaume bila mwanamke. Jamani, haleluya. Na nilikuwa nafuatilia juzi katika fundisho yangu ambayo Bwana ananipa, anasema pamoja na treni inavuta mabehewa mengi sana inaenda Kigoma. Nguvu ya treni huwezi kuilinganisha na nguvu ya mwanamke. Mwanamke ana nguvu kubwa kuliko treni. Jamani, haleluya. Issue tu ni kwamba mwanamke hajajitambua, hajajijua kwamba yeye ana nguvu kuliko treni. Mwanamke ana uwezo. Tuachane na hayo, wala yanihusu. Lakini ninawapenda sana. Kwa hiyo nimetamani nianze kwa namna hiyo ili angalau uelewe kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Lakini mimi nakuthamini sana, na mahali popote wanawake wapo, mambo mahali hapo lazima pastawi. Iwe ni kanisa, iwe ni kwenye taasisi yoyote. Jamani, haleluya. Sasa natamani nianze kwa namna hii. Muda wetu umeenda, na kimsingi makamu mkurugenzi anajua na uwezo wa kusimama saa 8. Na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkurugenzi wenu kwa sababu anawapenda sana. Na mahali popote ambapo pana kiongozi ambaye anawapenda watu wake, mnatakiwa mwambie Mungu asante. Kwa hiyo mkitoka hapa, wanawake wa section ya Kerege, mkatoe sadaka ya shukrani kwa sababu Mungu amewapa mkurugenzi mzuri. Na ikiwezekana sadaka za shukrani mpeni yeye mwenyewe. Jamani, si sawa? Hasa wale viongozi wa matawi, mpeni yeye mwenyewe kwa sababu ni kiongozi anayewapenda. Sababu amenisitiza, anasema kile ninachokijua natamani na watu wangu wajue. Jamani, haleluya. Na mimi nimeituni. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye vita. Jamani, haleluya. Tunaingia kwenye nini? Kwenye vita. Na nikuombe siku hizi 3 za kongamano zilete mabadiliko katika maisha yako. Na wataalamu wanasema ili unapotaka mabadiliko, kubali kubadilika. Kwa hiyo usiwe umekuja kupoteza muda. Mimi nimefurahi kwamba huyu mama aliyehubiri amehubiri vitu vizito sana. Kama wamama wakaelewa, nimetamani hata wamama wa kwangu wangekuwa hapa. Lakini nilichokifanya nimerekodi, nimewatumia. Jamani, amina. Kwa sababu kuna vitu wananisumbua. Sasa huyu mama say mpaka nikatamani ningewanyanyua waje hapa ili wasikie niishi kwa raha. Kwa sababu wamama mkikaa vibaya mnatutesa. Kwa sababu ndio tunaowategemea, ndio tunaowaangalia. Kanisa linasimama mwanamke akisimama, mwanamke akiwa analegalega kanisa linachoka. Na Ijumaa nitawapa ushuhuda ambao kwa kweli unaumiza sio kidogo. Lakini chanzo chake ni watu walio sahihi kuto kusimama kwenye nafasi zao. Wangesimama kwenye nafasi zao, tungesimama vizuri sana, na Mungu tungemuona sana, na utukufu wa Bwana ungekukishuka kila wakati.
Kwa ninawasihi kwa jina la Bwana, siku tatu hizi ziwe na matokeo juu ya maisha yako. Lakini kubali kubadilika. Badilishwa. Ukitoka hapa hata mume wako hata kama hajaokoka aokoke. Kwa sababu mimi naamini kwamba wewe ni chanzo cha mume kutokuokoka. Hakuna mkate mgumu kwa chai. Kwani Delila alikuwa ni nani? Si mwanamke? Mnamtukana Delila wa watu we, mnamtukana. Kwani si mwige tu? Jamani amina. Si mwige tu. Jamani amina. Igeni tu, kwani pale makosa aliyafanya yapi? Tuseme ukweli, Delila alifanya makosa yapi? Mimi sina mhukumu, alifanya yapi makosa? Ya kumweka kwenye mapaja mume wake ni makosa? Ya kumkuna nywele mume wake ni makosa? Acheni mambo yenu. Upewi hela kwa sababu mgumu wewe. Jamani amina. Hakuna mkate mgumu kwa chai. Jamani haleluya. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Na mcheza kwao utuzwa. Usicheze mbali unga robo. Muone. Jamani sawa. Kwa hiyo toka hapo umebadilika. Mimi na washirika ambao sasa hivi mmoja ni kiongozi mzuri tu kwenye section yetu. Ametokea pale kanisani. Amekuja yeye. Maisha yalivyoendelea, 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 mume wake naye amekuja tunaye kanisani. Lakini chanzo ni mke, na mume anakuja kushuhudia. Yaani mume anakuja kushuhudia, mchungaji nina neno. Haya njoo baba nakusikiliza. Anaambia mchungaji, mke wangu amebadilika. Yaani hata nikirudi nyumbani bila ratiba ananiandalia chakula. Haikuwaga hivi. Leo ananiambia bana nenda maji yako bafuni, nenda ukaoge. Haikuwaga hivi. Leo ananiambia banani karibu chakula kiko mezani tayari, karibu tule. Haikuwaga hivi. Muone na wewe unayemwambia baba nani chakula kiko mezani. Maji yako bomba linatoa maji hawajakata Dawasco. Ataokoka wapi? Tunataka mtu akija ndani ya Kristo abadilike. Watu wakimuona wamtukuze Yesu na waamue kuokoka kwa sababu ya maisha yao. Jamani haleluya. Matendo yanahubiri zaidi kuliko nini? Haya, Yesu atusaidie. Naitwa Mchungaji Celestine Ernest Luwago, mchungaji wa kanisa la Harvest Mission Center liko Kimele huko, na mchungaji mtoto kuliko wote katika jimbo hili la Bagamoyo. Lakini ndio mkurugenzi wa idara ya umisheni jimbo. Yesu atusaidie. Sasa jamani, naomba nifundishe hili somo kutoka moyoni. Masomo yote ambayo Bwana amenipa kuyafundisha nitayafundisha kutoka moyoni. Na nayafundisha kwa sababu ninayaishi pia. Na nilikuwa namwambia mke wangu ni shughuli kubwa sana kuhubiri somo ambalo unaliishi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza usitumie Biblia. Unakuwa unafundisha kama ushuhuda. Kwa sababu ni maisha unayo yaishi. Sasa aliyesimama mbele yako ni mtu aliyezaliwa familia ya kimaskini kabisa, ambaye chakula kilikosekana mwezi wa 8 kilikuwa kimeshaisha. Na ni mtu aliyezaliwa stimbi na furushi la magimbi. Jamani amina. Ni mtu ambaye amelala chini kabisa kwenye sakafu na wadudu wakamuingia. Kuna mdudu aliniingia hapa, nikamchomoa, mwingine akaja akaniingia kichwani, nikamchomoa, na akiingia yule mdudu anaziba kabisa kwa nje, huwezi jua kama ameingia. Ila maumivu yake akishakuwa huko ndani, kwa sababu anaota manyoya fulani hivi kama miba. Kwa hiyo akiwa anajinyoosha kule ndani ndio unasikia maumivu yake. Kwa hiyo we kama hujawahi kupatwa na hilo huwezi kunielewa.
Lakini mimi nimepatwa nalo. Kwa hiyo nimelala chini na chakula mwezi wa 8 kimeisha. Kumbuka kijijini mahindi yanaishia ya shambani na watoto mko 8 kwa mama mmoja. Baba kashasepa. Ndio maana nawapenda wa mama. Semeni amina. Jamani amina. Na niwaambie tu kuna baadhi ya watafiti ambao mimi nawakubali. Wanasema ni vizuri uchumi sasa hivi ukamatwe na nani? Na wanawake. Kwa nini uchumi ukamatwe na wanawake? Wanawake hawajui kutapanya, wanawajaligi watoto. Wanaume huwa wanaota mabawa. Kuna wanaume nimewaona wahovyo, wanakuwa na mke wake wakiwa maskini, zikishaonekana anamwambia mke wake ana matatizo. Sasa matatizo unayoyaona ukiwa na hela, wakati una hela ukuyaona, tunaonaga ni shida. Kwa hiyo tuna Mungu atusaidie, kama makongamano ya wanawake yapo, yawepo na ya wanaume. Jamani amina. Na Mungu anatusaidia hata kanisani kwetu tunanoana wanaume kwamba lazima uache ujinga, na kichwa chenyewe kinachokuchunga ndo hiki. Kwa ujinga lazima uache kwa jina la Yesu. Kwa sababu nimewaambia kuna wakati utafika tutachunga na fimbo. Yaani nashika fimbo alafu nachunga, unaelewa uelewi bakola, kwa sababu hatutaki, kwa sababu mafahali wawili wanapopigana kinachoumia ni nyasi. Kwa hiyo mimi najua nilikotoka. Jamani amina. Kwa hiyo nakufundisha kitu uelewe kwamba anayekufundisha ametoka wapi. Hajazaliwa mjini, amezaliwa Stimbi na furushi la nini? La magimbi. Yaani kule nyumba zote ni kama zimepauliwa zina rangi moja, kumbe vumbi. Sawa sawa, kumbe vumbi. Kwa hiyo chakula tumeenda kuokota, tunakuta yale masazo kama wakina nani wale, wakina Lutu. Tunaenda kuokota masazo kwa mashamba ya watu wengine ambao wameshachoma. Kiasi kwamba ukishaokota huwezi kwenda kusaga kwa sababu yameungua ungua. Kwa hiyo huwezi kwenda kusaga. Kwa hiyo mnalazimika muyatwange au muyatengeneze kama kande, muyale hivyo hivyo. Na tumeisha maisha. Nimeenda shule sina nguo, kaptula sina, naikunja suruali, suruali yenyewe mimi naweza nikaingia. Sasa hivi angalau nimeongezeka. Namkaribia mbata kidogo. Kwa hiyo sasa hivi angalau nimeongezeka. Suruali ilikuwa unatakiwa wavae watu wawili, inavaliwa na mtu mmoja. Kwa naifunga na kamba juu, lakini unaikunja tena iwe kama kaptula unaifunga. Huku namuomba Bwana isitokee mwalimu akakuchapa ikakatika kamba. Atakuona ni mkorofi, kumbe sio mkorofi. Ni maisha yaliyoko wapi? Nyumbani. Tumeishi hivyo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo hali ile wapendwa, nipo kupambana nayo. Jamani, haleluya. Niko kupambana nayo na ninapambana nayo kwa vitendo. Jamani, haleluya. Napambana nayo kwa vitendo. Sawa sawa. Sipambani nayo kwa kuongea, hapana. Na nimemwomba Bwana kwamba anisaidie kupambana na umaskini juu ya kanisa. Jana nilikuwa nafuatilia kuna harusi fulani, wanapanga bajeti ya vikao. Wako pale, mjomba yupo. Sema mjomba. Mjomba yuko pale, watoto wamezunguka, lakini kuna kakijana kadogo bado hakajafika kwenye kile kikao. Mjomba amekaa kwenye sofa, amenyosha miguu, amelala pale kwenye sofa. Anauliza, nyie tumeshakuwa wote na mimi mjomba wenu niko hapa, tunamsubiri nani? Tunamsubiri nani? Anasema hivi, kuna mtu anasubiriwa, mtu. Sasa anasema mtu, mimi sio mtu. Anasema mjomba wewe tulia, kuna mtu tunamsubiri. Jamani, amina. Mjomba wewe tulia, kuna mtu utafanyaje? Tunamsubiri. Na alivyoingia ni kijana mdogo, mjomba ni mtu mzima. Kwa hiyo ikabidi wamwambie mjomba, pisha kwenye sofa akae mtu. Sawa sawa. Akaa mtu, wakaanza kikao hapo hapo. Wakaanza akaambia, wewe, akasema mimi nitagaramia ukumbi. Wewe mimi nitagaramia saluni. Wewe mimi nitagaramia chakula. Wewe mimi nitagaramia sui gari. Na kila mtu akanani, mjomba wamemwacha. Baadaye wamemaliza wanasema kikao kimeisha. Mjomba anasema hivi hamjaniona kabisa. Akasema basi mjomba wewe utasimamia nani? Utasimamia vinywaji. Akasema juzi yenyewe nimekuomba hela, hayo maji mimi nitatoa wapi?
Sasa ndo anamwambia ndio maana tulikuwa tunasubiria mtu. Sikiliza mwanangu, naweza ukawa mtu mzima kabisa, lakini ukawa sio mtu. Sasa mtu, umenielewa? Hey. Na hapahitaji maombi hapo, panahitaji uwe mtu. Jamani amina, jamani haleluya. Kwa hiyo niko kupambana nisije nikajikuta naacho. Kwa hiyo ninahubiri kwa moyo wangu wote, kwa sababu ni mambo yanayoniuma, ni mambo yanayoniumiza. Na unasema ili ubadilike lazima uichukie hali ulionayo, lakini ukiiona kama inakufaa utabaki hivyo hivyo. Lakini nawataka watu wa section ya Kerege, wanawake ambao Bwana amewaleta hapa, hebu badilikeni, inukeni jamani, amina, kuwa mtu kwa jina la Yesu. Jamani haleluya, jamani amina. Kuwa mtu, uitwe kwenye vikao, usianze kulalamika kwamba mnishirikishi. Wameshagundua. Hawanishirikishi, wananizalau, mimi ndio mkubwa. Ndio mkubwa. Mkubwa, unajua mkubwa. Yesu na atusaidie. Kwa hiyo nimekuja kwako na vitu vinavyozungumza malengo au maono. Jamani amina, malengo au maono lazima. Na ukumbuke katika kitabu cha Mithali kinamzungumzia mwanamke, kinamsifia sana mwanamke kwamba hujitafutia mashamba. Jamani haleluya. Kuna watu lazima tufike mahali tubadilishe mitizamo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hatuwezi kufanya chochote kwa sababu mimi ni mwanamke. Toka kwenye huo mtazamo. Jamani amina. Hata rais wa nchi jamani ni nani? Ni mwanamke. Si ameongoza miaka 4 yote 5. Jamani, si tumeitwa tu, Tanzania si imeendelea kuwepo? Si imeendelea kuwepo? Kwa lazima ujikubali. Fanya mabadiliko, fanya mageuzi kwa jina la Yesu mahali ulipo. Jamani haleluya. Sasa maono huwa yapo kwa nini? Kwa nini uwe na maono? Maono tunalazimika tuwe nayo kwa sababu maono ni kama dira. Sawa? Maono ni kama dira. Maono ni kama kanuni itakayotusaidia kufika kwenye kile tunachokitaka. Maono ni kama kanuni, muda mfupi, muda mrefu, mwaka mmoja, miwili, miezi mitatu na kadhalika. Na nataka niwaambie watu wa Mungu, hakuna asiye na pesa hapa, isipokuwa kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maono tunashindwa kujizuia, tunafanya tu ovyo ovyo. Mambo yamepinda, yamepinda kweli, vurugu kila leo. Nikawaza moyoni, nitatokaje hapa? Nitatokaje hapa? Nikaona hapa ni kuweka mikakati. Mikakati hii itanisaidia niwe na nidhamu, itanisaidia niwe na discipline, itanisaidia niwe na utulivu, na maisha yangu yatabadilika. Jamani amina. Kwa hiyo hata shilingi 100 kwangu ikawa ya thamani, hata 1000 kwangu ikawa ya thamani, kwa sababu najua nitaanzia nilipo kubadilika. Sitaanzia kwenye mamilioni, nitaanzia kwenye kiwango nilicho nacho. Na ndio maana hata kwenye kumtumikia Mungu nilisema hata na kanisa langu kwamba tunaanza na kiwango tulicho nacho. Kama tuna shilingi 1000 tunaanzia hiyo hiyo. Kama tuna 500 tunaanzia hiyo hiyo. Chochote kile unacho anza nacho kwa jina la Bwana. Jamani amina. Maana hatuna wa kutusaidia, ni Mungu peke yake ashuke atutoe tulipo. Hatujaja kusindikiza dunia, tumekuja sisi kumiliki na kutawala kama Biblia inavyosema. Jamani amina. Jamani haleluya. Kwa nikajiwekea mikakati, nikajiwekea mipango. Jamani amina. Na ikanisaidia kila mpango nilioupanga nikaupangia jina ambalo ni kama kauli mbiu ya huo mpango nilionao. Kwa nini? Wataalamu wanasema unapokuwa na mpango upe jina, unapokuwa na mkakati upe jina. Hilo jina lifanye kama kauli mbiu, itakusaidia. Maana kauli mbiu husaidia kuchochea.
Na inasaidia usitoke kwenye mstari, kwa sababu kila kitu unaona sisi tuna miaka 13 ya moto wa uamsho. Hii inatusaidia kukaa, kuto kutoka kwenye mada, kuto kutoka kwenye mkakati. Tunatembea humo kwa sababu tuna kauli mbiu. Nikija hapa nikawa nimejisahau, nitakutana na mtu ataniambia miaka 13 ya moto wa uamsho, narudi tena kwenye mstari. Jamani amina. Jamani haleluya. Anasema kauli lengo huchochea ukuaji wa huo mpango, wa hayo malengo ulionao. Kwa hiyo wewe mtu binafsi unaweza ukajiwekea huo mpango wako au mkakati au lengo, ukalipa jina. Jamani haleluya. Sisi tulipoanza kujenga kanisa letu tulianza na tofali moja. Na kama yule mama alivyosema, makanisa mengi wanawake ndio wengi na wanawake ndio wenye nguvu. Jamani amina. Na wanawake ndio wako makini kuliko wanaume. Ajali nyingi unazisikia za mabasi, za nini, za magari, ni za wanaume. Lakini mwanamke anaendesha. Na sasa kuna gari la Abudi linaenda Arusha, Arusha Dar, linatembea usiku. Hilo gari halijapata ajali hata mara moja, linaendeshwa na mwanamke. Kwa sababu mwanamke yuko makini, hawezi kuendelea na kitu kingine kama hajakamilisha hicho anachokiwaza. Jamani amina. Na ana uwezo wa kuyabeba mambo mengi na yote akafika mwisho. Kwa lazima yape mkakati, yape jina, kwa sababu kauli lengo huwasaidia watu kulifikiri kwa mtazamo wa kibiblia. Jamani amina. Au kwa mtazamo wa lile lengo nililojiwekea. Tulipoanza sisi kujenga, tunasema tunataka tujenge jengo kubwa. Hasa kama tunataka kujenga jengo kubwa tunafanyaje? Akasema tuanze na kila mtu 1000 moja. Ukiwa na 1000 nunua tofali lilete hapa. Akasema kauli mbiu ni nini? Itakuwa usiuzalau mwanzo wako mdogo. Jamani amina. Usiuzalau mwanzo wako mdogo, hata kama uko duni, usiuzalau mwanzo wako mdogo. Maana Biblia inasema hata japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, lakini mwisho wake utakuwa ni mkubwa sana kwa jina la Yesu. Jamani amina. Sasa ukasema usiuzalau mwanzo wako mdogo. Ikiwa tu Mungu yupo kwenye huo mwanzo, usiuzalau mwanzo wako. Na leo hii haijabaki kuwa nini ile maneno. Leo tunaona kwa macho kwamba ule mwanzo tuliokuwa nao sio huu tulionao sasa. Leo hii mtu ukimwambia nilianza na shilingi 1000 hawezi kuamini. Jamani amina. Hawezi kuamini. Kama siku ya kwanza tulinunua tofali moja, tunaenda na mke wangu nakuta tofali moja, jioni tukawa na matofali 7 ya shilingi 7,000. Mtu hawezi kuamini. Na aliyeanza kununua alikuwa ni mwanamke. Yaani nilipotoka madhabahuni nilivyosema Bwana anasema hivi, aliyelipokea, tulikuwa na wanaume walikuwepo, wanawake walikuwepo, lakini aliyelipokea ni mama, tena muuza mboga. Mungu anatumia watu wenye uwezo wa kuelewa haraka haraka, wakachukua kwa haraka. Jamani amina. Muuza mboga alifungua mlango. Leo hii huwezi kuamini kama tulianza hivi. Na leo nilitamani tungekuwa na projector niwaonyeshe, niwafundishe kwenu kwa ushuhuda, ili ukitoka hapa uwe mtu mwingine kwa jina la Bwana. Jamani haleluya. Jamani amina. Tuliloanza na shilingi 1000 leo hii lina uwezo wa kubeba watu 800. Jamani amina. Usiuzalau mwanzo wako mdogo. Jamani amina. Na limejengwa kisasa kweli. Jamani amina. Leo tukikwambia huwezi kuamini, maana hata sisi hatuamini. Ni Bwana ametenda makubwa. Kwa hiyo shilingi 1000 ulionayo, ukichukia hali ulionayo, inaweza kuleta mabadiliko. Inaweza kuleta mageuzi kwa jina la Bwana. Jamani haleluya. Jamani amina. Jamani haleluya. Sasa naomba, natamani nikimbie sana kwa sababu masomo ya wiki nzima nafundisha dakika 2, si shughuli hiyo. Jamani tunaelewana eh? Kwa hiyo tajia jina hiyo kauli mbiu yako. Jamani haleluya. Nikawaambia kitabu cha Nehemia kinasemaje? Walishika silaha mkono mmoja, mwingine walishika kazi. Sasa wanawake mkono mmoja silaha, mkono mmoja nini?
Kazi. Jamani, amina. Wale waliobaki wanne wanasema, wanaambizana wenyewe, umeliona jeshi la Bwana? Bwana ameamua kushusha jeshi, linapigana lenyewe na kazi ya ilali. Tunafika saa 4 kazi imeisha. Jamani, amina. Na wanawake bado wana nguvu kama mwanzo. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Mipango itakusababisha ufike mwisho. Mipango itasababisha usione vitisho, uone mpango wako. Unafia njiani kwa sababu hukuiona ng'ambo. Laiti ungeiona ng'ambo, ungetishwa na hapa katikati, ungepambana na ile ng'ambo yako kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Mama mjamzito hatishwi na maumivu, hatishwi na sarakasi za mtoto tumboni. Yeye anachokiangalia ni miezi 9 kukamilika, ajifungue mtoto. Natamani mwanamke wa Kerege uwe na kitu, uwe na kinachoweza kukusaidia. Usiogope hapa njiani, ufike mwisho kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Tunatikiswa hapa njiani kwa sababu hatujaona ng'ambo. Siku moja nimepita kwenye magumu, nikiwa kwenye mkesha, nikaona Bwana akanifunulia kitu kamoja kazuri, akanipa na kawimbo, unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Maana niliona ng'ambo, niliona mafanikio, niliona ushindi. Nilipouona ushindi nikamwambia Bwana, unitangulie, natamani kufika pale ng'ambo, natamani kufika, natamani kufika. Watu wakatokea kunichukia, wakatokea kunishambulia, lakini niliona ng'ambo, nikasema nabaki kwenye mstari mpaka ng'ambo nifike. Jamani, amina. Mwenye uchungu hatishwi na maneno ya daktari, hatishwi na maneno ya tabibu, hatishwi na maneno ya mganga, anatishwa na maneno ya Mungu aliyempa huo mzigo kwa jina la Yesu. Akisema ndio, amesema ndio, hakuna wa kusema hapana. Wamama wa Kerege, tokeni kwenye usingizi, tokeni usingizini, tokeni usingizini. Jua la Bwana limewazukia, jua la Bwana limewazukia. Tokeni usingizini, mwende kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Section ya Kerege inaweza ikabadilika, ikawa ya mfano, ikawa ya kuigwa. Wamama wa section ya Kerege wakawa na uwezo, wakawa na manguvu, wakawa na uwezo wa kuamua lolote. Sikiliza, uchumi bora unaamua mambo. Ukiwa na uchumi, mbunge mwenyewe unamuita njoo, anakuja. Jamani, amina. Diwani mwenyewe tulia, anatulia. Hela, mwambie jirani yako hela. Ukiwa na hela hata kunena unanena vizuri. Ukiwa na hela majungu yanaisha. Wapiga majungu wote maskini, wambea wote maskini, wenye hela wanawaza hela. Jamani, amina. Sasa wewe uliwahi kuona wapi tajiri ana majungu? Pambana kutoka. Jamani, haleluya. Haya, twende tabia za maono. Tabia za maono. Maono yanafanya mwenye malengo azingatie muda. Maono yanafanya mwenye malengo azingatie muda. Azingatie muda. Anasema huku tukiukomboa nini? Wakati. Mwenye maono anazingatia muda. Huwezi kuona na yumba yumba tu hivi. Tangu nimeanza kumtumikia Bwana pale Kimele, sijasafiri hata mara moja. Kama ni kusafiri safari ya mbali, nimeenda Kibindu, na Kibindu imesababisha umisheni. Lakini sijasafiri. Na kama nimesafiri, nimetoka kanisani, nimekuja kwa Mwambungu kuhubiri. Sijatoka, na nikitoka kwa Mwambungu narudi kanisani. Kwa sababu Malengo yanataka nizingatie muda. Malengo ni kama mama anayenyonyesha, huwezi kukaa mbali na mwanaye, maziwa yatauma. Jamani, amina. Unatuliaje? Bwana amekupa agizo, mwanangu, kiasi chochote ulicho nacho nenda kaanze kwa jina la Bwana. Anza kutengeneza vitumbua, tengeneza mihogo, tengeneza chochote, hata mboga anza. Ukiwa na Bwana, Bwana atafanikisha mipango yako. Jamani, amina. Itakuwa historia. Mimi nimeuza miwa, nimeuza karanga za kupima. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Nimeuza chips hizi, nimeuza vitunguu, nimeuza nguo, yote ni kupambana. Na nimeuza nini? Nimeuza nguo na mtaji wa 70,000. 70,000 nimeanza nao. Na hiyo 70,000 ikaenda 4,500,000, nikanunua mashine ya kusaga na kukoboa. Si mnaelewa? Tunapambana hata kwa kugalagala. Naambia washirika wangu kwenye swala la kupambana kubadilisha maisha, tutapambana hata kwa kutambaa. Maana hata hivyo jeshi lililokuwa ambalo lilichaguliwa kuwa ni imara ni lile ambalo lilishikilia silaha likanywa maji kwa mdomo. Walitumia maji walikosa, walitumia mikono walikosa sifa ya kuwa jeshi. Wale ambao watakuwa tayari. Jamani, amina. Yesu na tusaidie. Haya, tabia maono ya pili, kuwa na nidhamu ya pesa. Utakuwa na nidhamu. Leo mtu akiniambia nisafiri nashindwa, kwa sababu hela nilionayo ina mipango. Jamani, amina. Ina mipango. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana? Hela yenye nilionayo ina mipango, kwa hiyo lazima atakuwa na nidhamu ya pesa. Utakuwa mtapanaji. Ndio maana najiulizaga mtu ambaye huna uchumi ulio bora, alafu mnadanganyana, mnasema maisha ndio haya haya. Kisha umemwona nani kaenda saluni kasuka nywele za 70,000, na wewe mwenye 10,000 unataka ukakope kwa nini? Kausha damu uende ukasuke. Ujinga. Nimewaambia washirika wangu, mke wangu shahidi, nimewaambia washirika wangu ni marufuku mshirika yoyote kwenda kukopa. Mimi nimepewa dhamana ya kukuchunga. Ole wako nisikie umekopa kausha damu na kufukuza ushirika. Hatutaki ujinga. Watu mnashindwa kuabudu kisa mikopo. Lakini kumbe mngekuwa na 1000 ukajidundulizia hiyo 1000 yako, ungeanzisha kipato mwenyewe, usingekopa. Nikamwambia hivi, vinginevyo njoo tujadiliane wote. Na mimi niite wataalamu kadhaa wanishauri juu ya huo mkopo unaotaka kuchukua wewe, tujiridhishe. Vinginevyo hakuna mkopo. Hatutaki washirika mikopo. Sisi ni wakukopesha kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Maana tunamwamini Yesu, unaanzia ulipotoka, kausha damu wakome kwa jina la Yesu. Wengine kwenye makongamano kama hayo hawaji kwa sababu wanawaza akija kausha damu jioni anakuja atatoa nini? Na wanatembea mpaka na bodaboda. Nitawapiga lock up kwa jina la Yesu. Kwa hatutaki kausha damu. Na wewe ulioko hapa iwe mwisho. Jamani, amina. Iwe mwisho kausha damu, iwe mwisho. Nenda rizika na 1000 yako. Anzia hiyo 1000, usiidharau. Sikiliza nikwambie mwanangu, nina kijana mmoja ambaye sasa hivi ni ana mahela. Sema mahela. Ameenda Kariakoo, amechukua vile vitambaa hivi nini, handkerchief nyeupe hizi. Nyeupe hizi. Kazichukua kwamba azitumie. Ile anatoka tu dukani, watu wanamuuliza shilingi ngapi, nataka moja, nataka moja. Akawauzia, zikaisha, akarudi akachukua tena, akawauzia, zikaisha. Ana shilingi 5,000, akamaliza amechoka, arudi aende dukani kwake, ana 30,000 kutoka kwenye 5,000. Lakini amenunua handkerchief 5,000 mwanangu, handkerchief hizi kila mtu anataka. Hizi kila mtu anataka. Wewe unataka mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa, mtu mwenyewe umetoka stendi kama mimi. Nani hamna hata kukushika mkono. Hamna mtu hata kukuangalia. Umebaki mwenyewe, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sasa damu ya Yesu lazima ilete majibu kwa watu wake.
Damu ya Yesu lazima ilete majibu kwa watu wake kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Jamani, amina. Anzia hapo, mwambie jirani yako, anzia hapo. Hapo hapo umekutwa, anzia hapo na 1000 yako. Anzia hapa na 500 yako. Jamani, amina. Nenda angalia, kuna shilingi 1000 ile unaweza ukanunua nini? Machungwa. Machungwa hiyo unanunua, chukua kwenye kadishi kale, tembeza hapo, menya vizuri. Upate 1000 utapata zaidi. Nenda kachukue tena. Jamani, amina. Kachukue tena, rudi tena, kachukue, rudi tena, kachukue. Shida yetu ni kwamba unahisi unadharaulika. Wewe eti unajizalilisha kuchukua machungwa wakati huna lolote. Maskini wa jeuri. Baba yangu ananiambia maskini wanalala mpaka saa 3 asubuhi, lakini matajiri hawalali. Akanitolea mfano wa gari linaloenda kijijini, linaenda asubuhi, linaenda asubuhi, linaenda mjini, jioni linarudi kijijini. Saa 8 usiku na shangaa linapita. Anauliza, nyie maskini mmelala mpaka saa hizi, wenye mabasi wako barabarani wanatafuta hela. Muone. Yesu na atusaidie. Yesu na atusaidie. Anzia hapo mwanangu. Nenda lima hata miogo, anzia hapo, usihisi kudharauliwa. Aibu ya siku moja si mbaya kuliko aibu ya miaka mingi. Ukizalauliwa leo, hutadharauliwa kesho. Mungu wetu ni wa utukufu hata utukufu. Jamani, amina. Maadamu inalipa, mimi nitafanya. Jamani, amina. Maadamu inalipa, mimi nitafanya. Maadamu inanipa kula, mimi nitafanya. Maadamu inamtukuza Bwana, nitafanya. Potelea poti. Mimi wanakuja pale kanisani wanauliza, mchungaji wa kanisa hili yupo? Na wauliza mna shida gani naye? Ikiwa imenyoka nawaambia ndio huyu unayeongea naye. Imepinda pinda naambia ametoka kidogo. Jamani, amina. Kwa nini? Mazingira wanaonikuta ni mazingira ambayo sitafuti kusifiwa, natafuta Bwana atukuzwe, Bwana ainuliwe. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Hey, mchumi wa juani uliye wapi? Mnawaone hao wanataka walie kivulini huko hoja chuma. Mimi nakasirika, naumia. Eti leo unaona kuna mtu kabisa anasema maisha yenyewe ndo haya haya. Ponda la kufa kwaja ushindwe. Wanaweka birthday kwenye nyumba za kupanga. Kweli? Birthday kabisa kwenye nyumba ya kupanga. Kweli kabisa. Hata uogopi. Kabisa kabisa, birthday kabisa. Unaalika na ndugu na jamaa waje, wanapamba, unapamba ukuta wa nyumba ya jirani ya kupanga. Hebu mwangalie jirani yako. Unaanzia wapi? Birthday kabisa kwa nyumba ya kupanga. Yesu. Yeah. Kabisa. Tulia mwanangu. Wewe birthday utafanya siku ukijenga. Sasa hivi acha wafanye. Sasa hivi acha wafanye. Hii ni kampeni ya kutokomeza umaskini kwa jina la Yesu. Wanawake amkeni. Wanawake amkeni, fursa zipo. Wanawake amkeni, fursa zipo. Jamani, amina. Amkeni, fursa zipo. Mnanielewa? Fursa zipo. Ni vile tu mnaamua sio mpate mamilioni. 5,000 inaweza badilisha maisha yako. Inaweza badilisha maisha yako kabisa. Jamani, amina. Ili kuomba kwetu kuwe kuomba kule kwa kweli. Si unafumba macho hivi unaona ile gari ya kausha damu hiyo, unasema ah. Unajua kwa kweli siku hizi tuna kibarua kizito. Wachungaji wa kweli Wa sasa hivi shughuli tunayo. Yaani mchungaji unajifua Bwana akupe ujumbe. Umeuandaa Jumapili uhubiri. Mtu naye mhubiria kakaa hivi utafikia gari linataka kuondoka hivi. Nini anakuwa yaani yuko hapa nusu, yuko kausha damu nusu. Ndio maana tunaomba we matatizo hayaishi, mapepo hayachomoki, kwa sababu watu wamejaa mambo. Sikiliza, zikijaa hela mwanangu hata siku tatu nafunga bila kuamrishwa. Hela zipo, unafunga. Jamani, haleluya. Sisi sio ombaomba. Maandiko anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki anaombaomba wala watoto wake. Jamani, amina. Inawezekana tukiamua. Anzia hapo. Jamani, amina. Anzia hapo. Unajipodoa, una kiwanja. Yaani unashindana kabisa na mwenye nyumba. Hey. Ehe. Kabisa unajipodoa. Kila nguo ipite. Acha mambo yako. Kwa watu wenye malengo huwezi kufanya vile. Na waathirika wakubwa ni wanawake. Kinapita kitu anakuambia hebu hicho pitiaga kila siku 1000 moja. Kitu cha shilingi 10,000 anakinua kwa 30,000. Wewe umeshindwa kuweka 1000 moja upate 30,000 uanzishe mtaji. Mwambie ushindwe kwa jina la Bwana. 1000 moja pitia kila siku, acha hiyo tabia. Hivi mnajua, ngoja niwaambie watu wa Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu watu hamnielewi. Nataka unielewe hivi. Tunaposema mmekodisha akili ni kwa namna hii. Kwamba unapokuwa umechukua kitu, nimechukua kitu kwa Mwambungu. Mwambungu atakuwa jioni apitie, si ndio? Sasa hicho kitu asubuhi ambacho Mwambungu atakuwa apitie sijawa nacho. Unajua nini kinatokea? Yaani muda wote mimi ninamwaza Mwambungu tu. Nawaza Mwambungu. Muda natumia kumwaza Mwambungu tu. Ningetumia kuwaza mambo yangu mengine, ningefanikiwa. Lakini ile swala na Mwambungu anakuwa kama amenipiga pini namna hii. Yaani kwanza siwezi kwenda Bunju kwa sababu Mwambungu atakuja ataniona tapeli. Yaani hivyo nakuwa chini ya ulinzi ya yule aliyenikopesha. Mkopaji ni mtumwa wa mkopeshwaji, wa yule aliyemkopesha. Tunatoka hatutoki? Jamani, tunatoka hatutoki? Lazima uwe na nidhamu. Birthday subiri wakati ufanyaje? Ukijenga kwako. Sawa sawa, ukijenga kwako. Masuala ya uchumi watu wanafundishaga kwa kadiri Mungu anavyowapa neema. Lakini wale ambao wana haraka ya wamechukia hali duni, hata kwenye nyumba zao, kwenye zile yale maua, zile sehemu za kupanda maua, wamepanda mboga. Alafu wanauza mboga wakichuma kwenye yale makopo. Kuna mboga fulani hivi ukiipanda inakaa miaka 3. Iko kama sukuma wiki. Wewe unaichuma mfululizo miaka 3 yote. Unachukua tu kiroba, unajaza mchanga, unaipanda yenyewe pembezoni mwa ukuta. Utaichuma hiyo mboga wewe mwenyewe kuila, lakini utaiuza. Ukiwa na mashina matatu tu unaingiza hela ya kutosha. Watu wa Mbeya mnaifahamu. Ina jina nimelisahau kidogo. Nitapiga simu leo niifuatilie. Ila inarefuka kama hivi. Kama sukuma wiki hivi. Si mnazifahamu sukuma wiki? Jamani tunaelewana eh? Tabia ya maono ya tatu. Na uwezo wa kujitawala na kujiamini. Maono yanampa mtu kuwa na uwezo wa kujitawala na kujiamini. Huwezi sukumwa sukumwa. Jamani amina. Huwezi sukumwa sukumwa. Hawezi akaja mtu leo anamwambia mkurugenzi nichague mimi. Hawezi.
Hivi unaanzaje kuja kwa mtu kama mimi kwamba nikuchague? Nikiwa na uchumi na kuwa na utulivu. Jamani, amina. Ukiwa na malengo unakuwa na uwezo wa kujitawala na kujiamini. Kunatokea kujiamini, kunatokea kujitawala. Jamani, amina. Lakini kubaki sehemu moja, maono yanakufanya ubaki sehemu moja, yanakulimit. Nimewaambia hapa tangu nianze pale kusafiri nimesitisha. Lakini kuna watu wako hapa shoka mbaya uchumi, lakini wamesafiri kwa mwaka huu sasa hivi hata mara 4 wameenda kwao. Nimeenda kumsalimia shangazi, nimeenda kumsalimia sijui nani, wewe mwanangu wewe. Na wengine kila mwezi wa 6, wengine kila, utafikiri wamepewa agano na mganga. Ni matumizi ya hela yale. Hela ile ungeiacha ingekusaidia kufanya mambo mengine. Jambo lingine, maono yana tabia ya kumfanya mtu aanze kuona ni njia gani ya kutimiza malengo yake. Malengo yanapokuja, kuna namna unakaa unaanza kufikiria ni namna gani nitatimiza malengo yangu. Ni namna gani nitatimiza malengo yangu. Inatokea hiyo. Jamani, amina. Aanze kuona ni namna gani nitatimiza malengo yangu. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema kila eneo. Anakuambia jenga. Watu wa Mungu, sisi wachungaji mtakuwa mashahidi. Niwaambie watu wa Mungu, kama wanawake uchumi wetu ukawa uko vizuri, tuna uwezo wa mwanamke ukanunua kiwanja wewe mwenyewe peke yako cha kanisa, na ukajenga wewe mwenyewe peke yako bila kutumia watu wengine. Kwa hiyo mwanamke mwenye uchumi mzuri anaweza kaamua lolote na likatokea kwa jina la Yesu. Jambo lingine, malengo au maono ndiyo huita pesa. Jamani, sawa? Usianze kusema nitakuwaje na malengo na hela sina. Malengo yana tabia ya kuita pesa. Naomba uwe tu na malengo. Sisi tumekuwa na malengo lakini pesa hatuna. Tulipokubali kuwa na yale malengo na malengo yale ni yetu, Mungu akaleta pesa, na ameleta pesa ili kusaidia yale malengo yafike mwisho, na hatimaye kuna mahali yanaelekea mwisho yatafika. Maana leo tayari tunaabudia, kwa kuna mahali tunaelekea. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Kwa malengo ndio yana tabia kuita pesa ziliko. Ndio maana unaona huyu wa kuniletea hii vyuma malengo yakamtafuta aliko, yakamwambia wewe kuna mtu huku, leta achilia pesa. Hivyo wewe leta achilia pesa. Nataka nikuambie, ukiwa na malengo hela zitakuja. Wewe unasema una hela. Sikiliza, nimekaa na watu fulani hivi nikamwambia naomba upige mahesabu ya maisha uliyoishi kwa mwezi huu mmoja. Amepiga mahesabu ya pesa alizozitumia, anasema mchungaji, nilizishika lini hizi? Nikamwambia ni vile ulikuwa una malengo. Jamani, naomba tukapige mahesabu we mwenyewe ya wiki hii moja tu, hela ulizokula wewe uone zilivyo nyingi. Lakini ungekuwa na malengo. Nataka nikwambie, hela yoyote ikija, mke wangu yuko pale sasa hivi, hela yoyote ikija, si tunawaza tofali, tunawaza simenti, tunawaza swini. Hela yote ikija fya inaenda huko, ikija hii, ikija hii, ikija hii. Umeona hiyo kitu? Inafuata malengo, inakuja na hatuishiwi hela. Sawa sawa. Hela hatuishiwi, kila muda hela zinakuja, lakini zinaenda mahali kwa sababu zina shughuli. Wewe unataka hela zije kwako, zina shughuli gani? Sijui umenielewa? Unataka zije zikuchanganye, zije zikutoe kwenye wokovu? Kuwa na malengo, kuwa na maono, pesa zitakuja ili uzielekeze kwenye malengo, uzielekeze kwenye mipango. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Hata zikitokea harusi 20, wewe utawaambia jamani, tulieni, hela sina. Kwa nini? Kwa sababu hela nilizonazo sio zangu, ni za malengo. Kuna jamaa anaitwa Malengo, ita Malengo. Kuna jamaa anaitwa Malengo, lazima umtunze, lazima umlinde. Jamani, amina.
Kuna jamaa anaitwa Mipango, lazima umlinde, mtunze huyo, mlinde kwa gharama zote. Jamani, haleluya. Kanisani kwetu tumeweka hata mipaka ya harusi, lazima zije kwa utaratibu. Harusi 10 kwa mwaka, wewe biashara gani? Chuma ulete huyo, piga huko kwa jina la Bwana. Jamani, haleluya. Sasa wewe kama hata 50,000 50 zikatokea 10 harusi, ni shilingi ngapi unajua? 500,000. Na kila harusi mnashona sare. Mnafikiri sifa, mnabaki maskini. Lazima kila kitu kiwe na mpangilio mzuri. Jamani, amina. Usifikiri sifa kila mahali nipo, kila mahali nipo, sehemu zingine sipo. Bwana malengo kanikamata, Bwana mipango kanikamata. Jamani, amina. Hata kuna vikao, kuna makongamano siendi, kuna Bwana malengo kanikamata. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Kwani mimi sijapendeza? Na nashangaa Yesu alikuwa mwema, nimekuja nashangaa nimevaa sare na mwangalizi wenu. Jamani, namuuliza wewe mzee, si watasema tuliambizana bwana. Jamani, haleluya. Uliyevaa hiki kitenge na yule ambaye hajavaa hicho kitenge hawajapendeza, hajapendeza. Kapendeza. Waona? Nitaonekanaje na nani? Na nani? Mtu mwenyewe nyumba unaishi ya kupanga. Unataka uonekane na nani? Watanionaje wenzangu mimi sijavaa gagulo? Acha hiyo. Eti wataona mimi kaukanikuvae. Sikiliza, mimi niko na mke wangu tumeitwa kwenye huduma, tunaanza utumishi. Tunaanza utumishi na vaka ukanikuvae. Siku moja nikaanguka kwenye matope na niko naenda ibadani. Nilichokifanya nikafuta suruali yangu, futa futa, mwagia maji na asante Yesu na kiblues huwa zinatusitiri. Nunua nguo nyeusi inasaidia. Inasaidia kwenye safari ya kwenda kwenye utajiri mwanangu. Jamani, amina. Inasaidia. Futa futa namna hii nikaenda, hakuna aliyegundua kama niliingia kwenye matope. Yesu mwenyewe analinisitiri kweli kweli. Nikaonekana nimependeza kuliko wote. Kumbe niliogelea kwenye matope. Lakini najua kuna mahali Bwana ananipeleka. Najua Mungu wangu ni mwaminifu. Jamani, amina. Tukala mboga ile majani ya maboga mpaka tunanukia majani ya maboga. Ukifanya meno hivi unaona ya kijani. Ukibadilisha mboga umekula dagaa umechanganya na majani ya maboga. Unaishi na mke wangu huyo hapo. Lakini naamini kwamba Mungu iko siku atatutoa. Kuna mahali anatupeleka. Maisha yale sio tunayoyaishi sasa. Kuna mahali Bwana ametupeleka. Kuna mahali Bwana ametunyanyua. Lakini tulikubali kutembea kwa kutambaa, tukijua iko siku Bwana atatuketisha na wakubwa. Mwanangu, nyanyuka ulipo, kuna mahali Bwana anakupeleka kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Kuna mahali Yesu anakupeleka. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Naenda na luka luka. Kuna mahali Bwana anakupeleka, rizika. Nyanyuka mahali ulipo kwa jina la Yesu, na Yesu atakupeleka mahali. Ninajua Bwana alikonitoa hataacha kukutoa wewe, hataacha kukunyanyua wewe, hataacha kukumilikisha wewe. Jitambue kwamba wewe ni mmiliki, jitambue wewe ni mtawala. Bwana ametupa kumiliki na kutawala. Wewe sio wa mtu wa kawaida. Sikiliza, nimezaliwa familia maskini, ni kweli kabisa. Bwana ndo alichagua nizaliwe pale. Mamangu mwenyewe mpaka leo anashangaa, anasema hivi, wewe ulitoka kwenye tumbo langu? Anashangaa, haamini kwamba, haamini maisha aliyokuwaga nayo, anakunywa pombe, haamini kwamba tumbo lake lilizaa mchungaji, lilizaa mtumishi wa Bwana, lilizaa mtu mwenye akili. Mimi nina akili, akili zangu tafuta watu 1000 zinalingana. Hey! Chukulia poa. Jamani, amina. Wewe uone ninavyokuambia vilivyokaa vizuri. Jamani, haleluya. Hey! Kompyuta hii ya Bwana Yesu. Jamani, haleluya.
Hakuna neno. Lakini kuishi maisha maskini ni makosa makubwa. La maadamu umeokoka, badilika, wewe ni tajiri. Badilika, wewe ni tajiri. Nataka mtu mmoja aseme mimi ni tajiri. Nataka mtu mmoja aseme mimi ni tajiri. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Mimi sio wa kukopa, mimi ni wa kukopesha. Hebu jisemee, vile mtu anakiri ndivyo atakavyokuwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Wewe ni mtu wa kumiliki, wewe ni mtu wa kutawala. Wanaoendesha wana miguu miwili kama yetu, wenye nyumba wana miguu miwili kama yetu. Na hakika na wewe utakuwa na nyumba yako, utakuwa na gari lako. Amua tu kwa jina la Yesu. Sikiliza. Sasa hivi namiliki kagari yako, watu wanakacheka, naambia wewe cheka tu, ila ninalo kwenye ukoo wetu halipo. Wewe ukiona linatoa moshi kwenye ukoo wetu, hilo ndo la kwanza. Balaa zangu. Nimevunja rekodi. Tajiri wa ukoo anakuhubiria. Jamani, amina. Tajiri wa familia anakuhubiria. Iko siku nitakuja na cruiser kwa jina la Bwana. Maana kuna eneo Bwana anatupeleka kwa jina la Yesu. Nataka wanawake wa Kerege, nyanyukeni kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko mahali hapa. Nyanyuka. Maandiko yanasema inuka uangaze kwa kuwa nuru imekuzukia. Huu ni wakati wenu wa kumiliki. Huu ni wakati wenu wa kutawala. Section ya Kerege, nyanyukeni, amukeni, tokeni usingizini kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Tokeni usingizini kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Tokeni usingizini. Asiye na nguvu na aseme ana nini? Ana nguvu. Jamani, haleluya. Najitahidi kufupisha fupisha maeneo. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Kwa mwanangu, huna hela, wewe weka mipango, weka malengo, utapata hela. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwamba malengo jumulisha mikakati ya malengo ya sawa sawa na fedha. Jamani, amina. Anasema malengo jumlisha mikakati ya malengo jumlisha fedha, malengo kutimia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo anaanza malengo, inakuja mikakati ya kutimiza hayo malengo, ndio zinakuja fedha, malengo yanafanyaje? Yanatimia. Hizo ni hesabu tu. Malengo jumlisha mikakati ya malengo jumlisha fedha, malengo au maono yanatimia. Kwa hiyo usihangaike, malengo ndio yanayoleta nini? Ndio yanayoleta hela. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Sasa nikukimbize hapa na namshukuru Mungu naenda vizuri na muda wangu. Nitahitimisha hapa. Kanuni za kufanya malengo yatimie. Kanuni za kufanya malengo yatimie. Moja, chukia hali ulionayo. Wangapi wanachukia hali walionayo? Unajua mimi nimezaliwa kule Stendi. Lile kabila letu lile jamani. Na mzee ndio umezaliwa lile kabila lile bwana. Lina raha yake. Yaani anatembea peku. Miguu imepasuka pasuka ile manini yanaitwa magaka. Akikanyaga utafikia amevaa laba. Ila ukimfanyia jeuri yoyote anakuambia sina shida. Yaani hana hata hela ya kula. Hajui hata jioni anakula nini. Lakini anakuambia sina shida, baki na vihela vyako, baki na vikazi vyako. Mimi sina shida, anaondoka. Sasa vile kitu bwana inanichukizaga, inaniumiza sana. Watu wa Mungu, ni mbaya sana kuridhika na umaskini. Alafu kuna lugha fulani nasema wakufanikiwa ndio sisi, wakutajirika ndio sisi, watu fulani. Nani aliyokuambia watu fulani ndio ukoo fulani bwana, Wachaga ndio? Hakuna Wachaga hapa, hapa na Wanyalu wanafanikiwa kwa jina la Yesu. Na Wandengereko wanafanikiwa kwa jina la Yesu.
Maadamu Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, kufanikiwa lazima kwa jina la Yesu. Na nitakuwa tajiri duniani, acha kwa jina la Yesu. Utajiri wangu wa heshima, wa baraka. Jamani, haleluya. Unamtukuza Bwana na wenyewe umeokoka. Yaani huwezi kunitenganisha mimi na mali. Jamani, na unitenganishi mimi na mali. Mimi na mali ni kitu hiki kimoja. Sasa mimi pamoja na mali wote ni mali ya nani? Kwa akikitaka chochote wakati wote nafanyaje? Kwa sababu Hesabu 13:33. Usitumie macho ya adui kufanya maamuzi. Kuna watu ukiwashirikisha maono yako umekufa. Anakuambia mwenyewe wewe utaweza. Ya. Mama nani alishindwa, wewe ndio utaweza. Kuna binti mmoja jamani, nimeongea naye jana, amenunua hii simu kama hii. Kuna watu mna simu kama hizi, uongo kwa simu nazo hizi. Ila humu ndio mmeona mwa kupigia umbea, mwa kufanyia vitu vya ajabu ajabu. Yule dada nimemsifia, nikatamani nimpe zawadi. Amenunua simu kubwa, amesema hivi, na amefungua bonge la saluni kubwa. Hajaenda darasani, anajifunzia wapi? Kwenye simu. Kwa hiyo ukija mtindo fulani wa kusuka, anaangalia kwenye simu, anajifunza humo, anajifunza humo, anajua, anaweka simu pembeni, anasuka. Anasema mchungaji, sijaingia darasani. Unavyoniona hapa sijaingia darasani. Darasa langu ni hii simu. Najifunzia humu. Jamani sikiliza, unayetaka kujifunza kompyuta iko humu. Unayetaka kujifunza sijui nini kipo humu. Kila kitu kipo humu. Ila kwa sababu wewe umetaka wakuone, wajue na wewe una simu kubwa. Shughuli ina, lakini Mungu amesema nikusaidie. Jamani, amina. Hii simu ni kitu kikubwa sana unajua. Unaweza ukawa tajiri kwa hii simu unajua. Unaweza ukaamua kutengeneza hata niliwaambiaga hawa hapa. Hata una kizungu, kizungu una kizungu. Wangapi wana kizungu hapa? Kizungu chenyewe unajua ni hela. Unaweza ukatumia hii ukauza hicho kizungu chako. Sikiliza niwaambie, mafuta haya. Unajua, ngoja nikwambie, huyu mama anaweza kawa na mafuta. Lakini mimi nikauza nikapata hela mafuta yake kwa kupitia hii simu. Si mnanielewa eh? Hii simu inaingiza hela kuliko unavyofikiri. Ila nyie mmeona ni nini? Show, maonyesho. Binti watanionaje sina simu kama hii? Unajisikia sifa tena unajiselfie. Wewe umenunua simu kwa ajili ya kujipiga picha. Wenzio wamefanya chuo, haendi chuoni, anajifunza humu. Jamani, amina. Na ni mkurugenzi wa WWK mahali fulani. Anajifunza kupitia kwenye simu humu. Kwa nyie msiojua kusuka nyie, hizi simu nazo nyie. Tafuteni humu darasa, jifunzeni. Fungueni saluni zenu. Mimi nimefungua, nimenunua cherehani sijui kushona. Nimenunua cherehani sijui kushona. Mtu mmoja akajipitisha anajua kushona, hana pa kushonea. Nikamwambia wewe sasa ndio mtaji wangu, njoo kae hapa. Njoo kaa hapa. Sasa wewe utakuwa unashona, lakini hivi utakuja kwangu. Utakuwa unauza. Kwa hiyo umeona sasa simulipi ila ananiuzia duka bila yeye kujua. Umeona? Sio, umenielewa hiyo kitu? Sasa wewe cherehani, nunua kacheleani weka. Tumewaambia wakina mkurugenzi nyie, Mungu amewapa neema. Fungueni VETA. Nunua cherehani mbili tu. Tengeneza kachumba kamoja, anzisha VETA hapo. Si mnanielewa? Wangapi wana vyeleani kwao hapa? Lakini ndio choka mbaya. Unaona hata unavyonyosha mkono. Sikiliza, hiyo cherehani hiyo mimi kiipata inaingiza pesa unajua. Na sio fundi, inaingiza hela. Yaani nitatangaza humu na kwambia darasa la kushona. Mishono yenyewe sijui, najifunzia humu kushona. Wangapi wananielewa? Wangapi wanatoka usingizini? Humu. Muone Yule binti anaponiangalia sema wewe niko hivyo hivyo kwa jina la Bwana. Jamani tunaelewana? Jamani tunaelewa? Hiyo tunaelewa eh? Cherehani chukua. Waongea hata wawili watatu. Nunueni vyerehani, anzisheni chumba kimoja. Unajua nilipiga mahesabu wakati ule jengo kama hili. Unajenga tu hivi, unajenga hivi, hapo unagawa hivi. Hili linaweza ikawa vyumba hivi viwili. Vyumba viwili. Ukabana kwenye kona pale ka ofisi ka walimu. Tayari VETA hiyo. Unatangaza na kwenye Radio Harvest VETA pale Kerege, VETA ya kushona. Nani amewaloga amewaambia ninyi maskini? Cherehani kwa ni shilingi ngapi? Si 200,000 sasa hivi. Na unaweza kuona kuna watu wameziweka ndani, nunua. Zifanye hela hizo jamani. Jamani tunaelewana? Unakijua kizungu, uwezo unatengeneza darasa kama ili gawa mambili hivi, anzisha ka tuition hapo. Jamani amina. Unakajua jua kile ka kompyuta kidogo kidogo tu. Jamani mimi naonaga wasomi hawana akili kwa kweli. Naomba Mungu anisaidie. Wasomi wengi hawana akili kabisa. Yaani wana vitu vingi sasa hivi wanatembea na mabasha. Wakati wangekuwa wakurugenzi wenyewe, wangekuwa mameneja wenyewe. Subirini niwe meneja, ni waajiri maprofesa. Si hamna akili. Mna masikio ya mna vichwa vya kubebea masikio na midomo na macho tu, lakini hamna vile vya kubebea maarifa. Yesu atusaidie. Chochote ulichonacho kigeuze kuwa fedha, kigeuze kuwa hela, chochote. Sikiliza niwaambie wa mama, hivi hapa hapa mimi ningeamua hapa kuwafanya nyie dili, ningetoka na hela hapa tu. Yaani ningeamua kuchukua hela kwenu, kweli kabisa ningetoka na hela hapa. Kabisa nawaambia tena ningetoka hata na 200,000 hapa. Hapa ningetoka hata na 200,000 hapa. Na ungetoa kwa sherehe unapiga na kigelegele hapa. Nawaambia ukweli kabisa. Kwa sababu nikipiga hivi naona kabisa natokaje kwenye umaskini, hamna hapa. Haleluya. Jamani amina. Sasa utaona kanisa la Harvest litakapokuwa nani? Unaelewana? Yaani ukikaa na mtu tu wewe waza nitatoaje hela kwa huyu? Sawa sawa. Nitatoaje hela kwa huyu? Si umenielewa? Unatoa kwa uhalali na imebarikiwa, una jina la Yesu. Jamani amina. Kila uliyekaa naye hapo pembeni ni kitega uchumi, unajua ana hela zako, mwambie unajua una hela zangu. Ila sema tu shida. Shida ni kwamba hujajua mbinu za kuchukua hela. Jamani amina. Shida ni kwamba hujajua mbinu ya kuchukua hela kwa huyo, ila hela anayo. Mkurugenzi, mimi nakwambia ukweli. Una hela ziko hata kwa mama mchungaji, ila hujajua namna ya kuzichukua. Jamani hapa shida ni namna ya nini? Sasa twende tukakae tuwaze, hivi huyu jirani yangu nitachukuaje hela zake? Jamani Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, kuna kiwanja kimenunuliwa hapo karibu yangu nyumbani. Jana yule mwenye hicho kiwanja amekuja akanishirikisha nataka nianze kujenga. Hapa. Jamani amina. Wakati huo huo kuna kabinti nakasomesha hapo nakatiatia moyo Nakatiatia moyo kajifunze funze kompyuta. Na katengeneza, nataka na kenyewe kupitia kenyewe nichukue pesa. Yaani wakati wote nafungua darasa la nini? La kompyuta na kaweka kenyewe hela. Hapa hakuna namna, Bwana ametutuma, unafikia ametutuma kulala. Katuma kuwa macho. Anasema toka usinziae. Toka usingizini kwa jina la Bwana. Na Bwana amenipa kuja kukufumbua macho, mwanamke wa Kerege, utoke usingizini. Jamani amina. Ukiona kuna mtu anajenga pembeni yako ni fursa. Akileta vibarua wai, mama wai, wamwambie bwana mama ntilia nawekaga chakula chenye amila, mimi hapa nitapika chakula kisicho na amila na nitakiuza kwa bei nafuu, kizuri. Umepata soko mpaka ina huku unaomba hiyo fenzi, kama inajengwa fenzi kama nyumba, unaomba Bwana Wakati mwingine mvua iingilie kati. Wakati mwingine waahirishe. Yaani siku ziongezeke. Jamani, tunaelewana eh? Issue ni kwamba chochote ukifanyacho kifanye kuwa fursa kwa jina la Bwana. Jamani, amina. Fursa ziko nyingi. Nimekutolea mfano hiyo tu ya pipa tu, ambalo nyie mna mapipa mengi mnayazagaza zagaza huko. Lakini mimi mwenzako nimeona pipa ni nini? Diri. Fursa litaniletea nini? Pesa. Kila siku nitapata 5,000, siku 10 sina hela. Mama mchungaji atakosa hela. Sasa je, na watoto nauli si watapata? Mwisho wa siku na ada napata. Jamani, amina. Yesu wetu natamani atusaidie. Yesu wetu natamani atusaidie. Nini hiyo? Nini? Angalia mtu uliye naye. Zingatia nani unamwambia hayo maono. Kanuni za kutimiza maono, malengo. Zingatia ni nani unamwambia maono. Hesabu 13:31 hadi 32, Kumbukumbu la Torati 1 hadi mstari wa 28. Wakati mwingine wanasema mpime uwezo wake huyo unayemwambia. Watu wa Mungu, tunapotaka kutoka kimaisha, wakati mwingine tuchague watu wa kuambatana nao. Ile Kiswahili kinasema ndege wanaofanana huruka kwa pamoja. Naomba niwaambie ule msemo, achaneni nao, kwamba matajiri wawe matajiri, maskini wawe maskini. Utashindwa mwanangu. Wakati mwingine jichanganye na wenye nazo, waulize walifanikiwaje. Na mimi ninaongea na wachungaji mara kadhaa, nawaambia jamani, wachungaji, wakati mwingine tutafute wachungaji waliofanikiwa, tutengeneze urafiki nao. Wewe mchungaji kashindwa, na wewe unamfanya mchungaji huyo ndo awe rafiki, mnafanana wote. Una jengo la mabanda na unakuwa na rafiki yako wa damu wa jengo la banda. Hivi kweli utatoka wewe? Utatoka. Alafu ukimuona mwenye jengo la kudumu kama hivi, unamfanya awe pembeni, au bwana, au watu wakubwa bwana, watu wa dini hao, unaweka pembeni. Utatoka. Leo tengeneza urafiki na watu ambao una kanisa lina jengo lile la muda, lile la kuanzia kama ambalo lile nimeanzia mimi. Tengeneza urafiki na watu ambao wana majengo makubwa, wamefanikiwaje? Jamani, amina. Una mwenyekiti wenu, mkurugenzi wa section ana gari, muulizeni. Wakati mwingine simanyonga hata ile zeni kwa kutikisa tu hivi, mwambie unaendeshaje? Jamani, amina. Unaendeshaje ili ikitokea isiwe kama ajali. Umezoea zoea. Mwambie umepataje? Tengeneza urafiki na wenye magari, anza kunukia magari. Jamani, amina. Tengeneza urafiki na wenye nyumba, anza kunukia nyumba nyumba. Jamani, haleluya. Angalia mtu unayemwambia maono. Lakini watu wa Mungu, kuna watu ambao mkiwashirikisha maono, ukishirikisha tu maono yako yanapotea pale pale. Hata kama ulikuwa na nguvu, na hamu, na shauku, ule msukumo ule wa kuhakikisha yanakamilika, ukishamwambia tu unashangaa ule moyo umeyeyuka. Ni wasi kwa jina la Bwana, mtu mwenye mimba ya mwezi mmoja huwa hasemi. Mwenye mimba ya miezi miwili huwa hasemi. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba usiwe mwepesi wa kusema maono yako, malengo yako, mipango yako. Usiwe mwepesi wa kusema. Jamani, haleluya. Usiwe mwepesi wa kusema. Jamani, nimewasaidia sijawasaidia? Sasa kwa nini kuna watu ambao hawafanikiwi? Watu wengine hawafanikiwi kwa sababu wanajiangalia walivyo. Jamani, amina. Na mimi ndio nahitimisha baba, asante. Sasa mwe mnaniletea message za hela. Jamani, amina. Jamani, amina. Asante kwa kuniongezea muda. Mungu akubariki sana. Jamani, wangapi wanabarikiwa? Nyie mbinguni mnaenda. Mkurugenzi wenu mpigieni makofi. Jamani, amina. Zingatia mtu unayeambatana naye, unayemfanya kuwa rafiki yako, Jamani, amina. Nani ni rafiki yako? Kuna wengine jamani, naomba niwaambie tu ukweli. Kuna watu tumefika hapa kwa sababu ya watu tuliambatana nao. Hakuna yeyote yuko mahali hajafikishwa na mtu. Jamani, tunaelewana? Sikiliza niwachekeshe. Kuna mtu mmoja ila tu kwamba alipoambiwa hiyo habari alienda kuwashirikisha watu. Alipowashirikisha wale watu wakamwambia, maamuzi gani hayo? Na yeye akazingatia yale maamuzi. Mpaka leo yuko choka mama. Sio kama mnanielewa. Jamani, tunaelewana? Nani amekuwa rafiki yako? Wengi tuko hapo tulipo wamesababisha marafiki. Na wengine mmeolewa hata kwenye ndoa ambazo leo ni miba, mnaziona miba na mkomae kwenye hiyo miba mpaka Bwana watokee. Kwa jina la Yesu. Hakuna kutoka hapa. Na Bwana kusaidia uchumi ukue. Ili uwe unakusaidia hata ukichomwa miba unakula chips, mambo yanaenda vizuri. Ukichomwa miba unakula chips, unashushiana soda, mambo yanaendelea. Lakini koma. Jamani, amina. Lakini wengi tuko kwenye hizo ndoa si kwa sababu tulitaka rafiki alibidi. Yaani mtu ambaye ulikuwa naye alipelekea wewe uingie kwenye nini? Kwenye hiyo ndoa. Jamani, uongo kweli? Leo unalia, yeye anafurahi huko wala. Na umlaumu, anakuambia wajinga ndio waliwao. Za kuambiwa changanya na zana. Umeona hiyo kitu wapendwa? Kwa maisha ya watu wengi yamefika hapo kwa sababu yalisababishwa na watu tulioambatana nao. Kwa ni vizuri sana uhakikishe unazingatia katika vya kuzingatia. Zingatia marafiki zako. Kitabu cha Isaya sura ya 6 huwa ni kitabu ambacho unatakiwa ukitafsiri sana kwa kina. Kwa sababu kinaanza kwa kusema katika mwaka aliokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Sasa mimi huwa natafakari Uzia alikuwa ni kikwazo cha Isaya kumuona Bwana, lakini narudi baadaye mfalme wala hakuwa kikwazo. Aliyekuwa kikwazo, hata kama alikuwa kikwazo lakini si kweli. Aliyekuwa kikwazo ni marafiki aliyokuwa nao. Kwa nini? Maana pale mstari wa 4 na wa 5 anajisema, anasema ole wangu, maana nimekuwa mtu mwenye midomo michafu na nakaa pamoja na watu wenye midomo michafu na macho yangu yamemwona Bwana. Kwa hiyo naanza kugundua kwamba kumbe chanzo cha Isaya kuto kumuona Bwana marafiki aliyokuwa nao. Kwa hiyo tunapotoka kwenye hili kongamano, mtu wa Mungu, kama unataka ufanikiwe, utoke kimaisha, zingatia ni nani uko naye kwenye maisha yako. Nani umempa lifti kwenye gari yako? Maana si kila mtu wa kumpa lifti kwenye gari yako. Mwingine atakusababishia ajali, achana naye. Jamani amina. Jamani haleluya. Si kila mtu akumfanya kuwa rafiki. Si kila mtu akumfanya kuwa karibu yako. Wengine ni maadui. Wengine wa sikiliza, kuna somo linaitwa maadui wasioonekana. Kuna maadui wa aina mbili, adui anayeonekana na asiyeonekana. Anayeonekana ni afadhali utamkimbia, lakini asiyeonekana ni hatari kuliko unavyofikiri, kwa sababu unakula naye, unalala naye, wakati mwingine unamwazima na nguo yako, wakati mwingine unampa siri zako, lakini ndiye anayekutafuna. Na ndio maana katika kongamano hili ninakuombea pia, miongoni mwa mambo nakuombea, Mungu akupe watu sahihi wa kuambatana nao kuanzia sasa, na yeyote ambaye sio sahihi achomoke bila kufukuzwa kwenye maisha yako, maana amekuchelewesha vya kutosha. Maana unashangaa kila mipango unapanga inaharibika, unapanga inaharibika, unajiuliza nini? Ni kwa sababu ya mtu uliyeambatana naye. Ninakusihi kwa jina la Bwana, unapoondoka Bwana akupe marafiki sahihi, watu wa kuambatana nao sahihi kwa jina la Yesu. Jamani amina. Jamani haleluya. Na Mungu awape neema wanawake. Dunia imeharibika sasa hivi. Ndio maana wanasema usimwambie mtu mambo yako. Na Mungu awape neema hata mnaoenda kwenye saluni, angalieni saluni mnazoenda. Wengine mnaenda mmejaa roho, mnatoka hapo Kichwa chako anakigeuza anavyotaka. Wengine mmefilisika maono kwa sababu ya kukabidhi vichwa vyenu kwa kila mtu. Mungu atusaidie watu wa Mungu, tutoke tuweze kuzitambua nyakati na majira, kwamba tuko majira gani na tuko nyakati gani, tuweze kujinasua kwenye mitego ya mwindaji. Jamani, amina. Si kila mtu ashike kichwa changu, hapana. Jamani, haleluya. Na ndio maana leo hata mimi, muulizeni hata mchungaji wenu huyu mzee katika umri wake, mimi mtoto mtoto nasema hata wachungaji, si kila mchungaji ataniwekea mkono mimi. Si kila mchungaji nitapiga magoti aniwekee mkono, hapana. Mwingine nitakwambia baba sawa, weka hapa. Biashara hiyo hapana. Jamani, naelewana? Usiruhusu, si kila saluni ya kwenda. Usikabidhi mtu kila kichwa chako kila mtu ashike. Wengine mmeibiwa vibali vyenu, mmeibiwa uwezo wenu. Unashangaa ulikuwa na uwezo wa kufikiri, ulikuwa na uwezo, una hamu, shauku ya maono, unajituma, lakini sasa hivi umepotea, umekuwa mzito, hata ibada umekuwa mzito. Kuna maajenti kwenye saluni huko. Yesu na atusaidie. Na wahanga ni wanawake. Mungu atutoe huko kwa jina la Yesu. Uliyekuja kwenye hili kongamano, Mungu akutoe huko kwa jina la Yesu. Mungu akutoe huko kwa jina la Yesu. Bwana na atusaidie. Jamani, amina. Kwa hiyo angalia nani unaambatana naye. Iwe ni mchungaji, angalia unaambatana naye. Iwe ni kiongozi, unaambatana na nani? Jamani, amina. Iwe ni mwanamke kanisa moja, unaambatana na nani kwenye hilo kanisa? Si kila mtu kwa sababu tuna kanisa moja basi niambatana. Hapana. Sikiliza, hata hivyo niliyookoka ni mimi. Sawa sawa. Anayeweza kutetea wokovu wangu ni mimi. Maana ukiniambia wewe umeokoka, nilikuongoza sala ya toba lini? Nilikubatiza lini? Si umekuja tumekutana kimjini mjini. Biashara hii atakayejua tumeokoka ni Yesu. Mimi ndo nimeokoka sasa kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Aaminiki mtu sasa hivi. Wote madishi yameyumba. Antena zimelegea nati. Hakuna kuaminika hapa sasa hivi. Sasa hivi Roho wa Bwana tunatende kazi juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu na atende kazi juu ya maisha yetu. Na katika vipindi ambavyo tunamhitaji Roho Mtakatifu, ni vipindi hivi na sio vipindi vilivyopita. Kwa sababu hali ni mbaya. Jamani, amina. Hali ni mbaya. Kuna watu wamejivalia mangozi ya kondoo, kumbe ni maumbwa mwitu. Ni mapanyarodi yapo ndani. Na kwa jina la Yesu tutayachomoa. Tutayachomoa. Tutayachomoa na yatachomoka. Na mbinu ya kuyachomoa, mwanamke mmoja ajikubali aseme ninaweza. Mwanamke mmoja akubali aseme ninaweza. Na kwa yeye Bwana amtumie alete mapinduzi mahali popote alipo kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Mwanamke akiwa nguzo mahali popote, akiwa nguzo kiuchumi, akiwa na uwezo wa kiuchumi, hali ya hewa itabadilika, watachomoka wenyewe. Wewe wanataka hawataki, watachomoka kwa jina la Yesu. Kuangalia mtu nani unaambatana naye, unaipiga naye story ni nani? Jamani, amina. Mimi ni mchungaji hapa mwenzenu, jamani, mimi mwenzenu hapa, kila mtu ni rafiki, ila rafiki sina. Jamani, msema kweli si mpenzi wa Yesu. Mimi kila mtu rafiki. Sawa? Ila sina rafiki. Watabaki wanaulizana sana kwa sababu hawaelewi nini kinaendelea. Sisomeki kwa kuwa ratiba yangu na maandiko yangu yako mbinguni, yanasomeka na Baba. Mwambie jirani yako usisomeke na mtu. Wewe unasomeka mpaka unaweza kutegea mitego. Wewe usomeki mwanangu hivi hivi hivi. Wewe Yesu. Bwana na aimarishe uchumi wako. Bwana na akufanikishe kwa jina la Yesu. Nimalize kwa kusema hivi. Jamani, somo hili ni refu. Somo hili ni refu. Kuna vikwazo vya uchumi, migogoro hatujaisema. Ninakuombea migogoro isitokee kwenye maisha yako. Unapoona una malengo, una maono, migogoro inaibuka. Una malengo na maono, mwanaume anakuja sije, unajua wakati mlikuwa mnaelewana, tulia mwanangu, kimya kama umemwagiwa hivi. Kama maji yako kwenye mtungi, jua ni dalili ya vita hiyo ya kuzofisha maono yako yasikamilike. Kutokea sasa hivi ukiondoka hapa, usikwazwe, usikwazike, wewe baki na amani. Na ashukuriwe Jehova, kwa kuwa waimbaji wanasema raha jipe. Watu wala wamesafiri na hawana mpango wa kurudi. Sasa hivi wapo wa makwazo tu. Wa makwazo tu, na kikulacho kinguoni mwako wakata. Sasa mwanangu, la jipe mwenyewe, amekukwaza, unatoka hapo nje, unafungulia redio, unacheza muziki step zote, unacheza, umezikariri zile step. Leo kuna kwanza imeimba sijui tatu sijui nne. Si umeona kila mmoja imekuwa na step yake. Kariri zile step mwanangu zote. Ukiona umekwazika unachagua step ipi? Ya kwa makamu mwangalizi au ipi? Au ya double double K ile walikuwa naenda. Unachukua hiyo unacheza wewe, ukimaliza stress zimeisha. Raha jipe mwenyewe na mbele unasonga kwa jina la Yesu. Amani, amina. Na mbele unasonga, ukishacheza umecheza umecheza we, hela imeshakuja na Bwana ameshuka, ndoto zinaendelea, maono yanaendelea. Sasa watu wa Mungu, watu wengi hawafikii kwenye ndoto zao na hawawi na malengo na hawawi na mipango kwa sababu ya kujiona kwamba ni wanyonge. Wanasema mambo haya makubwa yawezaje kutokea kwetu? Hata Yesu wakati amezaliwa pale, kuna jamaa alipoambiwa akasema lawezaje kutokea jambo jema kama hili kwenye mji huu? Kwa hiyo kuna watu wana mitizamo, wanaona kama mambo makubwa na utajiri mkubwa hauwezi kutokea kwao, unastahili kutokea kwa watu ili yeye ainuliwe. Ninaomba kwa jina la Bwana mtazamo wako ubadilike. Ni kweli umezaliwa kijijini, ni kweli umezaliwa familia duni, lakini jambo kubwa linaweza likatokea kwako. Mafanikio makubwa yanaweza kutokea kwako. Jione wewe ni shujaa, jione wewe unaweza, usijione ni dhaifu, usijione ni mnyonge. Natamani nione wanawake hodari, natamani nione wakina Esther wanaoweza wakasimama, natamani nione akina Debora, natamani nione akina Dorcas wanaweza wakasema ya kwamba sisi tupo, tunaweza kufanya mambo makubwa ambayo watu wengine hawakuweza kufanya. Haijalishi nimezaliwa familia maskini, nimezaliwa familia duni, lakini makubwa yanaweza yakatokea, makubwa yanaweza yakatokea. Naomba badilisha mtizamo wako. Nimekutana na hizi kesi mara nyingi. Nimewaambia watu, alafu mtu anasema ya kwamba linawezaje kutokea mchungaji unasema tu sisi kwetu wote ni maskini. Babu yangu alikuwa maskini, mjomba wangu alikuwa maskini, bibi yangu na mwenyewe ni maskini, na mama yangu ni maskini. Yanawezaje kutokea haya? Familia yetu ni maskini. Mchungaji unasema tu kwa sababu unaongea, kwa sababu wewe ni mchungaji na umefanikiwa. Lakini nakuja namrudia namwambia mwanangu, hapana, hata mimi nilikuwa hapo chini, lakini Mungu aliniinua, lakini Mungu alininyanyua. Aliyemnyanyua Yusufu kutoka mavumbini akamketisha na wakubwa, anaweza kukuinua wewe. Naomba badilisha mtizamo wako, badilisha namna unavyojiona. Acha kuangalia familia yako ilivyo, acha kuangalia ndugu zako walivyo, acha kuangalia jamaa yako walivyo. Naomba muangalie Mungu sasa hivi. Naomba muangalie Yesu sasa hivi. Maana fedha na dhahabu ni mali yake, utajiri ni wa kwake, heshima ni za kwake, nyumba nzuri ni za kwake, magari mazuri ni ya kwake, miradi mizuri ni ya kwake, watu wenye fedha ni wa kwake. Mungu anataka akutumie, Mungu anataka akutumie wewe, Mungu anataka akutumie wewe.
Uliyekuwa mnyonge sana, uliyekuwa dhaifu sana, uliyekuwa ufai sana, badilisha mtazamo wako. Usiangalie familia yako, usiangalie familia yako, usijiulize inawezekanaje. Usinieleze kwamba familia yako ni maskini. Usiniulize kwa sababu familia yako ni duni. Usijiulize kwamba leo hata pa kulala hauna. Inawezekanaje kupata viwanja? Leo sina hata pa kulala. Leo sina hata hela ya kula. Inawezekanaje mambo haya? Nataka nikwambie Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Mwanamke aliyekusudia, anayetaka kubadilishwa, anayetaka kugeuzwa, anayetaka kuwa mtu mwingine, Yesu yuko tayari kumfanya kuwa mtu mwingine, kumfanya kuwa mtu mwingine. Na Roho wa Bwana yuko hapa, na Roho wa Kristo yuko hapa, yuko tayari kukuwezesha, yuko tayari kukusaidia. Wewe ulio katika hali duni, wewe ulio katika hali ngumu, yuko tayari kukusaidia pamoja na udhaifu ulionao, lakini yupo kukuwezesha. Nasikia nguvu za Roho Mtakatifu hapa. Nasikia nguvu za Roho Mtakatifu hapa. Yuko mwanamke amenielewa, na kongamano hili limeitishwa kwa ajili yake, na kongamano hili limeitishwa kwa ajili yake, limekuja kwa ajili yake, limekuja kwa ajili yake. Halikuwa la section, limekuja kwa ajili yake. Mwanamke huyo ni wewe, mwanamke huyo ni wewe. Piga kelele, mwambie Yesu nisaidie. Piga kelele, mwambie Yesu nisaidie. Piga kelele, mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu ni mimi. Mwambie Yesu ni mimi. Yule unayemtafuta ni mimi. Yule unayemtafuta ni mimi. Unayemtafuta ni mimi. Unayetaka kumtajirisha ni mimi. Unayetaka kutembea naye ni mimi. Jiachilie, Roho Bwana yuko juu yako. Jiachilie, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Yuko juu yako, badilisha historia yako. Yuko juu yako, badilisha historia yako. Abadilisha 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 historia yako. Baba, yuko mwanamke hapa. Yuko mwanamke hapa anayekuhitaji wewe, anayekutaka wewe, anayekutaka wewe. Amechoka na maisha mabaya, amechoka na maisha magumu, amechoka na mazingira magumu, amekata tamaa, haoni pa kusimamia. Achilia neema ya uwezesho, achilia neema ya kumsaidia, achilia neema ya kumsaidia. Nasikia nguvu za Roho Mtakatifu, nasikia nguvu za Roho Mtakatifu. Hujaja kupoteza muda, hujaja kupoteza muda. Natamani nione wanawake wa Kerege, wanawake wa Kerege wanaoinuka, wenye uchumi mzuri, wasioombaomba, wasiodharauliwa. Jiachie kwa Jehova, jiachie kwa Roho Mtakatifu, maana yuko kazini. Kuna mama anakamatwa mikono yake sasa hivi. Kuna mikono ya mwanamke inafunguliwa hapa. Bwana Yesu anasema kila mkono utanyoshwa mahali, yeye atabariki, yeye atabariki, yeye atabariki, yeye atabariki, yeye atabariki. Kuna mikono inafunguliwa hapa. Kuna mikono inafunguliwa hapa. Kuna mikono inafunguliwa hapa. Achilia mikono yako, ikabidhi kwa Baba. Ikabidhi kwa Yesu mikono yako. Ikabidhi kwa Yesu mikono yako. Ikabidhi kwa Baba mikono yako. Section ya Kerege inakutegemea wewe. Familia yako inakutegemea wewe. Watoto wako wanakutegemea wewe. Ndugu zako wanakutegemea wewe. Jamaa zako wanakutegemea wewe. Wanakuangalia wewe. Na hivi umeokoka, wanakuangalia wewe. Angalia huyo mwanamke. Bwana ufungue mikono yake. Fungua mikono iliyotasa, mikono inayozaa kufa, mikono inayozaa mapooza, mikono inayozaa uharibifu. Bwana ifungue hiyo mikono. Yesu ifungue hiyo mikono. Baba ifungue hiyo mikono.
Yesu, ifungue hiyo mikono, ifungue hiyo mikono, ili wakitoka hapa lolote wataenda kuligusa, Bwana likafanikiwe. Yesu likafanikiwe, lolote wataenda kuligusa, lolote wataenda kulifanya, Yesu akafanikiwe, vichwa vyao vifunguliwe, ufahamu.